Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, waziri wetu mpya kabisa, nafikiri leo nitakutambulisha rasmi kwenye platform hii. Labda usimame kidogo wapungie, maanake ni platform kama ya pili tangu tuwe naye. Kaka yetu Mohamed Mchengerwa, tunakukaribisha sana. Hii ndio Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wengine kazi zinapoishia saa 10, 9:30, sisi ndio kazi inafanya nini? Kazi inaanza na tunaendelea na kazi. Karibu sana kwenye tasnia. Lakini waheshimiwa wadau, kabla ya kukaribisha viongozi, pia hivi karibuni tulipata kiongozi mpya mwingine kwenye wizara yetu ambaye ni naibu katibu mkuu, msaidizi wangu muhimu sana, mwana hip hop na mwana karata zaidi ya ngumi. Huyu jamaa mtamjua baadaye, mtu wa hip hop sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya entertainment. Nilikuwa nawashangaa ma MC hapa, mheshimiwa nani, mheshimiwa nani. Huu ndio utambulisho wetu kwenye hip hop na entertainment industry. Kwa hiyo uzoefu wadau wote, kama tulivyoelezwa awali, nimepewa fursa ndogo fupi ya kuwakaribisha viongozi wetu waseme neno, tuendelee na burudani, tuendelee na jambo kubwa, mambo makubwa mawili yaliyotuleta leo. Lakini kabla ya kumkaribisha naibu waziri dada yangu Pauline Gekul, ambaye naye kimsingi ameaminiwa tena, si ndio? Huyu ni mkongwe kwenye wizara, anaendelea tena. Hebu piga mkono kidogo. Mheshimiwa Pauline anaendelea, lakini mimi niseme mawili kwa sababu sitapata nafasi tena. Moja, Mheshimiwa Waziri, tunakutana kurejesha tuzo zilizopotea kwa miaka 7 iliyopita. Niwaombe tu wadau wetu, tuzo za kwenu, tuzo za kwenu, sio za Mheshimiwa Mchengerwa, sio za Mheshimiwa Pauline Gekul, sio za Dr. Abbas. Ni bahati mbaya sana sisi hatutapata tuzo. Kwa hiyo mzienzi na mzilee, mzitetee, muwe na wivu nazo. Siku mtakayotaka zianguke zitaanguka, alafu tutaendelea na tuzo za sarakasi, kibisa na masuala mengine. Mmenielewa eh? La pili, Mheshimiwa Waziri, leo tunakutana kugawa mpunga. Mpunga wengine wanaita mirabaha. Tusitumie maneno magumu sana. Huu ni mpunga. Mheshimiwa Waziri, kwa miaka 3 wabunifu wetu mbalimbali kwa namna moja au nyingine walimisi kupata huu mpunga. Kwa hiyo tunakutana pia hapa leo kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya kazi zao vizuri kwa ubunifu zikatumika kwenye kile ambacho wewe ni mwanasheria unafahamu economic usage. Kazi yoyote ya mbunifu ikitumika kiuchumi, mtu mwingine akatengeneza faida, inapaswa kuwa kupewa zawadi. Na leo tunakuja kutekeleza hilo. Ni furaha sana kwangu kwa niaba ya watendaji wote, kwa niaba ya watendaji wote wa wizara, BASATA, COSOTA, niseme hatukulala kufanikisha hii kitu kurejea tena. Kwa mtu petipeti kidogo na sisi. Mtu petipeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niwapongeze watendaji wote kwa niaba yenu. Tuna furaha kuona leo hatimaye siku imekuwa, na kauli mbiu yetu inasema tuna mambo mawili katika 2022. Nafikiri tumebalance vina na mizani. Nawashukuru sana. Sasa namleta kwenu kiongozi wetu ambaye tumekuwa naye kwenye wizara, Mheshimiwa Naibu Waziri Pauline Gekul, aseme machache. Moja kwa moja atatuitia waziri wetu Mohamed Mchengerwa ambaye ni mwana hip hop, mwana soka, mwana karata na mambo mengine yote Mchengerwa anafanya. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.